Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kitabu cha Zaburi 34:16, uso wa Mwenyezi Mungu uko kinyume, uko kinyume na watendao maovu. Mungu anasema uso wake uko kinyume na watu ambao wanatenda maovu, watu ambao wanatenda maovu, uso wa Mungu uko kinyume nao. Ni matendo gani unatenda? Maisha gani unaishi? Ni maisha ya kumpendeza Mungu ama maisha ya mwili, maisha ya kumfurahisha shetani? Mungu anasema katika Zaburi 34 mstari wake wa 16, uso wa Mwenyezi Mungu uko kinyume na watendao maovu, ili kufuta kumbukumbu lao duniani. Mungu anasema mtu anayezini, mtu anaiba, mlevi, msherati, mtukanaji, mtu ambaye haonyeshi upendo, amejawa chuki. Mungu anasema uso wake, uso wa Mungu uko kinyume nawe. Uso wa Mungu ukiwa kinyume na wewe, sidhani kama utafanikiwa. Wengi hawajafanikiwa, wengi maisha yao hayajafanikiwa kwa kiroho na kimwili, ni kwa sababu Mungu anasema kwa Zaburi 34 mstari wa 16, uso wa Mwenyezi Mungu uko kinyume na watendao maovu. Kama unatenda maovu, Mungu anasema uso wake uko kinyume na wewe. Watendao maovu, Mungu anataka utambue makosa, utambue uso wa Mungu uko kinyume nawe. Utambue Isaia, utambue Isaia. Uso wa Mungu ukiwa kinyume na wewe utafaulu. Utambue Isaia, Isaia 59 mstari wake ni wa kwanza. Hakika mkono wa Mungu, hakika mkono wa Mwenyezi Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu, lakini maovu yenu, lakini maovu yenu yamewatenga nyinyi na Mungu wenu. Dhambi zenu zimewaficha nyinyi uso wake ili asisikie. Maandiko anasema watenda dhambi uso wa Mungu umefichwa kwao. Watu wanaotenda dhambi uso wa Mungu umefichwa kwao. Mungu anataka ugeuke kwa dhambi hizo, upate toba, upate toba, utambue dhambi, uikiri mbele za Mungu. Alafu iwache.